Ndugu mdau wa hisabati unanifuatilia hapo nyumbani, sijabadilisha swali hata kidogo, kama unavyoona hapo kwenye picha. Naenda kukuelekeza kwa njia nyepesi kabisa namna ya kutafuta eneo. Ikumbukwe eneo ni sehemu ya ndani ya umbo. Kwa hiyo nikwambia tafuta eneo, maana yake nataka uniambie ukubwa wa hili eneo. Yaani chukulia ni shamba lako. Ukubwa wa hili eneo utakuwa ni kiasi gani? Na nilikuja nikawaelekeza kanuni ya kutafuta eneo la mstatili. Inasema eneo ni urefu mara upana. Kama hujui kanuni hii ulitoka wapi, wewe ni kwa mara ya kwanza unaona hii posti, andika hapo neno mimi, takurudia tena nije nikuelekeze kwamba kanuni ilitoka wapi kama nilivyoeleza mwanzoni. Sasa urefu mara upana. Urefu ni ule upande mrefu kuliko mwingine na upana ni ule mfupi. Sasa huu urefu hatuna sentimita pale, usione hapo ukafikiri hizi ni sentimita. No, ili tupate sentimita za hapa mpaka hapa tunategemea kuwepo kwa namba iliyosimama badala ya x. Ukisema 4x maana yake kuna namba imesimama badala ya x. Ukiweka hapa hiyo namba ndio unapata urefu halisi wa kutoka hapa mpaka hapa, lakini x hatuna. Njoo nikuelekeze namna ya kuipata x. Mtoto amefundishwa hili umbo, nikwambie, tangia madarasa ya chini akaelekezwa kwamba umbo hili linaitwa mstatili. Mstatili una pande nne zenye zipo katika jozi. Nikisema katika jozi namaanisha katika pea, yani zipo kwenye pea, ziko mbili mbili, kwa maana ya kwamba huyu pacha wake ni huyu. Kama urefu hapa mpaka hapo utakuwa ni sentimita 5 na hapa pia itakuwa ni 5, kwa sababu hizi pande zinazotazamana aga zinafanana sawa na upande wa juu na wa chini. Sasa kwenda kupata x, kwa sababu mtoto alishajifunza kwamba mstatili wangu una pande zenye zinafanana, akazilinganishe kwamba kama hapa ni 5 na hapa ni 5, hapa ikiwa 10 na hapa ni 10. Kama ni hivyo, maana yake namba nitakao kuwa nayo hapa na hapa aga ni sawa. Je, nikitengeneza mlinganyo wa kulinganisha kwamba nilinganishe kwamba upande huu ni sawa na huu, tapata thamani gani ya x ambao ndo hiyo namba imesimama badala ya hiyo namba? Kwa utasema upande huu 4x toa 2. Hii neno sentimita iache kwa sababu sentimita hazijakamilika na hizi wala sio sentimita, hakuna sentimita zenye zina x. Tukizungumzia sentimita maana yake tunataka urefu halisi. Hapa hatuna urefu halisi, kwa hiyo utaacha sentimita kwanza mpaka utafute x uipachike hapa, ndio hizo zitaitwa sentimita. Useme kwamba urefu upande huu hapa ambao umewakilishwa kwa 4x toa 2 ni sawa sawa na upande ule kule ambao ni 3x ongeza 1. Yaani kwamba tukichukua upande huu ni sawa na huu, tunajua kwamba ni sawa. Upande huu ukiwa sawa na huu, tukilinganisha hivyo tukatengeneza mzani, namba gani imesimama badala ya 3, ambayo hiyo namba tukiiweka hapa itupe jibu la upande huu ni sawa na upande huu. Si hivyo tu, mwingine anaweza kalinganisha huyu na huyu, lakini ninachoenda kukifanya hapa ndio hicho hicho unaweza kukifanya hapa na hapa na utapata jibu lile lile, ila ogopa kulinganisha upande huu na upande huu kwa sababu hizi ni tofauti. Tunalinganisha zinazofanana, lengo ni tupate namba ambayo tukiweka itupe jibu linalofanana. Kwa hiyo hapa mimi nitakachokifanya nitasema huyu ni sawa na huyu au huyu ni sawa na huyu, ila njia naenda kuzitumia hapa zitumie hata kwa hawa, kama nataka kulinganisha hawa, jibu ni moja. Tunaposema 4x maana yake x ziko 4, lakini hiki kitu kizima 2, hivi ni vitu vizima. Kwa hapa tunazungumzia idadi ya x ziko 4. Huwezi chukua x utoe na nini na namba nzima, wala huwezi chukua idadi ya x ujumlishe na namba nzima. Tumeelewana? Haya. Kwa hapa kwa sababu haiwezekani kutoa herufi, chukua herufi au mitajo inayofanana iweke upande mmoja, yaani kusanya mitajo inayofanana kwa sababu huwezi toa namba nzima. Kwa mimi nachagua herufi x zikae upande huu na namba nzima zikae upande huu. Kwa hii kwa sababu ni namba nzima ni hasi mbili, ikibadili tendo, ikibadili upande inabadili tendo. Kama ilikuwa ni kutoa inakuwa kujumlisha. Kwa nini? Imebadili upande. Kama imeenda upande kinyume na mimi naenda kinyume cha tendo hilo. Kwa hapa kama ilikuwa kutoa inaenda kujumlisha, itabaki 4x, ile ikienda kule itabaki ni 3x ongeza 1, ili kuwa hasi mbili, ikija huko inakuwa chanya mbili. Tumeelewana? Haya, tunatoka hapo sasa. Namba nzima mimi nishazihamisha. Huyu naye hafai kuwa huku kwa sababu yuko na watu ambao yani yuko na namba ambazo si jamii yake. Kwa hiyo irudi huku. Itabaki kwa ikija huku itakuwa ni 4x. Hapa silikuwa chanya. Kwenye hisabati ukiona hiyo namba haina tendo lolote, hiyo ni chanya. Ikija huku inakuwa kutoa. 3x ni sawa sawa na hapa ibaki chanya moja ongeza 2. 4x, yani una x wa 4 utoe x wa 3, atabaki x moja. Sasa kwenye hisabati hauwezi kuandika moja x. Huwezi kuandika moja x. Ukiandika moja x maana yake x yuko mmoja. Si ni sana kumwacha peke yake hivi anaonekana yuko mmoja. Yes. Kwa hiyo hapa naandika x ni sawa sawa. Nachukua chanya moja ongeza 2 napata 3. Thamani ya x ni ngapi? Thamani ya x ni ngapi?
Kwa maana ya kwamba palipo na x kaweke tatu, yaani ukiona sehemu pana x weka tatu. Sasa huku kwenye juu palipo na x tuweke tatu. Kwa mfano hapa kuna x, maanake hapo ukiona kuna tendo ni kuzidisha, ni sawa na 4 mara x ni tatu, ambapo utapata ngapi? 12. 12 utoe mbili, 12 ukitoa mbili unapata 10. Kwa urefu wa upana wa hapa ni sentimita 10, kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 10. Sasa hizi ndo zimeitwa sentimita. Sasa bila shaka ukichukua hata hii tatu ukaiweka hata hapo utapata 10 ile ile. Ndio maana tulisema kwamba hapa na hapa hapa panafanana, tatu na hapa tatu, weka tatu mara tatu tisa, ongeza moja 10 ile ile. Haya, thamani ya x hiyo hiyo ipashike na hapa x, maanake palipo na x tuweke tatu, kwa hapa ni tatu, tatu ongeza 12 unapata 15. Kwa urefu kutoka hapa mpaka hapa ni 15. Haya, eneo ni urefu mara upana, tumepata hapa ni 15 eh? Kwa urefu ni sentimita 15 mara upana ni sentimita 10. Kwa utasema eneo ni sawasawa na sentimita 15 mara sentimita 10. Eneo ni sentimita za eneo ngapi? 150. Hili ndo lilikuwa eneo la mstatili hili. Hujui kanuni ilitoka wapi? Andika neno mimi. Bila kusahau, nina darasa la online. Mzazi ambaye mtoto anakuchanganya kwenye hesabu, njoo kwa namba hii hapa WhatsApp, nitakusaidia.